Silalami wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa, imani yangu iko kwenye kipimo, najua tashinda tu, sitamani ya wengine, sijilinganishi, najua wakati wangu upo.
Tangulieni mbele kabisa, tuachie nafasi. Tuachie nafasi na upige nyuma. Tumpokee mzee hapo kati jamani. Wanaume tungekaa hivi.
Sogea, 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 sogea.
Mstari miwili, mstari miwili tuachiane. Mstari miwili, mstari miwili.
Mstari miwili mbele, mstari miwili mbele hapa. Mstari miwili mbele hapa.
Bwana mmoja aingie kati hapo, mpokee mzee.
Mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai. Oh, mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai. Mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai. Baki kama ulivyo. Mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai. Mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu
Juzi unajua Maunda sasa hivi ni Mlutera, akuja ananifundisha mambo ya Lutera, ananiambia, akaa ananipa story ya Jesus, akasema Yesu alipotoka alipokuwa jangwani akaomba apewe msaada wa mtu wa kuongea, akasema unajua baba, mimi sijui kuongea sana. Baba yake akamwambia kwamba wewe ukifungua mdomo maneno yatatoka. Kwa maana hiyo lazima tuamini kwamba maneno yote alikuwa anaongea Jesus Christ, Yesu Masaya, kwamba yalikuwa ni maneno ya Mungu. Sasa katika sala moja ya Yesu ambayo siwezi kuongea yote, kuna sehemu anasema ni Baba tusamehe kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. It's not a plea, it's a statement. Na ndio maana watu wengi wataenda motoni kwa sababu hawawezi kuwasamehe watu waliowakosea. Kama Maunda aliwahi kukukosea, samehe. Kama hujamsamehe leo, huwezi kumsamehe tena. Kama Bimja aliwahi kukukosea, samehe. Kama Banana aliwahi kukukosea, Wales aliwahi kukukosea, Zoro nimewahi kukukosea, nisamehe, kusudi na wewe uweze kusamehewa. Asante.
Asante sana baba, tunashukuru.
Yule Smart House. Ndio neno lake la kwanza akaongea akasema, "Window open." Dirisha likafunguka, akasogea mpaka nje, akaja akaa kanachungulia chini, akachukuliwa na upepo, yule mtoto akafa. Eric Clapton akaanzisha style inaitwa, hiyo style inaitwa unplugged, inaitwa unplugged. Ndio hii style alimlia mwanaye. Sijaweza kutunga nyimbo ya Maunda Zorro, lakini naweza kuimba nyimbo ya Eric Clapton kwa umakini wa ajabu sana. Sikupanga kuimba, lakini lazima niimbe. Maunda akija hapa tunaimba sana. Would you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same if I saw you in heaven? I must be strong, carry on. 'Cause I know I don't belong here in heaven. Would you hold my hand if I saw you in heaven? Would you help me stand if I saw you in heaven? I'll find a way through night and day. 'Cause I know I don't belong here in heaven. Things can break you down, things can break your heart, things can break your knees. Ever you're begging, please, begging, please. Across the wall, there's peace I know. 'Cause I know there'll be no more tears in heaven. Things can break you down, things can break your heart, things can break your knees. Ever you're begging, please, begging, please. Oh, would you know my name if I saw you in heaven? Across the wall, there's peace I know. 'Cause now there'll be no more tears in heaven. There'll be no more tears in heaven. There'll be no more tears in heaven. Woo! Asante bwana. Asanteni. Maunda amemsikia, she's
Asante. Huyo ni baba mzazi wa Maunda
a treasure.
ambaye ameimba wimbo huu kwa ajili ya mwanaye Maunda.
Baba, kama una chochote unataka kumaliza kusema, karibu.
Sina cha kusema, ni kwamba nasema kwamba juzi, unajua Maunda sasa hivi ni Mluthera, akija ananifundisha mambo ya Luthera, ananiambia, akawa ananipa story ya Jesus, akasema Yesu alipotoka, alipokuwa jangwani, akaomba apewe msaada wa mtu wa kuongea. Akasema, unajua baba, mimi sijui kuongea sana. Baba yake akamwambia, wewe ukifungua mdomo maneno atatoka. Kwa maana hiyo lazima tuamini kwamba maneno yote alikuwa anaongea Jesus Christ, Yesu Masaya, kwamba yalikuwa ni maneno ya Mungu. Sasa katika sala moja ya Yesu ambayo siwezi kuongea yote, kuna sehemu anasema ni Baba tusamehe kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. It's not a plea, it's a statement. Na ndio maana watu wengi wataenda motoni kwa sababu hawawezi kuwasamehe watu waliowakosea. Kama Maunda aliwahi kukukosea, samehe. Kama hujamsamehe leo, huwezi kumsamehe tena. Kama Bimji aliwahi kukukosea, samehe. Kama Banana aliwahi kukukosea, Wallace aliwahi kukukosea, Zorro nimewahi kukukosea, nisamehe, kusudi na wewe uweze kusamehewa. Asante. Unplugged. Inaitwa Unplugged. Ndio hii style. Akampigia mwanae. Sijaweza kutunga nyimbo ya Maunda Zorro, lakini naweza kuimba nyimbo ya Eric Clapton kwa umakini wa ajabu sana. Sikupanga kuimba, lakini lazima niimbe. Maunda akija hapa tunaimba sana. Would you know my name if I saw you in heaven?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.